Saa 12 na ngapi?
Yaani nenda mpaka utakapo nani.
Nitapochoka.
Eh.
Tunaanza. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kukutana hapa bila ya kujua kama tutakutana. Hii ni kwa taufiki yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali hii ni neema ambayo tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeitumia vipi? Allah awalipe viongozi wa msikiti huu na wale wote ambao wanashirikiana nao kwa kuandaa muhadhara huu, semina hii fupi ambayo imekusanya risala mbili zinazozungumzia manhaju salaf. Allah awalipe. Lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe wale wote ambao wameitikia wito na kuja kujifunza, kwani si jambo rahisi. Ni mtu amepambana na nafsi yake akaacha yale ya kwake, akasema mimi ninaenda kujifunza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya mapambano ambayo kila mmoja wetu kafanya kwenye nafsi yake amlipe zaidi ya vile ambavyo yeye anatarajia. Wama dhalika ala Allah biaziz innahu jawadun karim. Na hilo jambo kwa Allah na kuwalipa watu zaidi ya vile wanavyotarajia si zito sana, si kubwa sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jawadun karim, ni mkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo bila ya kurefusha mazungumzo, tutaingia moja kwa moja katika
Haisikiki vizuri.
wa wema waliotangulia. Hii anwani hii ambayo tunaiona hapa mbele yetu inatokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yule mwenye kuzingatia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo, hayo mambo mawili mkishikamana nayo hamtopotea milele. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo hayo mambo mawili hamtopotea milele. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye yake, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna yangu, hamtopotea milele. Wazi? Akatuambia kitabu Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Allah na nini? Na sunna yangu, sunna yangu. Hii anwani inasemaje? Inasema dharuratu fahmi alkitabi was sunna bifahmi salafi salih, sivyo? Ulazima wa kukifahamu kitabu na sunna, yani Qur'an na sunna, Kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwenye maneno ya Mtume mwanzo tumeshaelewa kwamba kuna kuongoka na kuna kupotea baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume akawa amesema ili tusalimike na kupotea, tusipotee, basi ametuachia vitu vingapi? Viwili, tushikamane navyo, tushikamane navyo, ambavyo ni Qur'ani na sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, hivi kweli kila mtu anaweza kushikamana na Qur'an na sunna kwa ufahamu wake na akawa apotei? Kashikamana navyo kweli, na ukimuuliza dalili anakupa dalili, anatumia Qur'an, anatumia sunna, lakini ni kwa vile anavyoelewa yeye, labda anajua Kiarabu mathalan, sivyo eh? Kwa hiyo anatafsiri vile anavyojua yeye, huyu atapotea au hatapotea huyu, lakini anatumia Qur'an na sunna. Sasa ikawa kumbe bado haitoshi mtu kuwa anatumia Qur'an na sunna asipotee, isipokuwa lazima hiyo Qur'ani na sunna aielewe katika ufahamu wa kina nani, wa wema waliotangulia. Hapo ndipo dhamana ya kutokupotea huyu mtu itakapopatikana. Wazi? Ina maana sasa hivi kila mtu pengine akaweza kusoma Qur'ani akatafsiri, akasoma hadithi akatafsiri, lakini sababu ya kuzalisha fahamu tofauti tofauti na kuwafanya watu wachukue njia tofauti tofauti ni kwa sababu fahamu hizi hazijadhibitiwa. Lakini hizi fahamu zikidhibitiwa, zikiwekewa vidhibiti, basi ina maana watu watakuwa katika njia moja, hawatopotea. Kupotea kunaeleweka, maana yake kupotea, hii njia ya kwenda Muleba si ni hii hapa hiyo mathalan, sio? Alafu mtu akapita akaingia hivi, maana kaacha njia, huyo ameenda kapotea. Alaysa kadhalikum, kaacha njia kapata njia nyingine, huyu tunasema kapotea. Kwa na wewe ukiacha njia ambayo inakupeleka katika pepo kwa ufahamu uliokuwa sahihi, ukafuata njia zingine, basi ujue unapotea na hizo njia zinakupeleka sehemu ambayo si sawa. Hivyo basi tunaona kasa katika sura kama hiyo, kumbe ni hatari kuifahamu Qur'an na Sunna kwa fahamu zetu, sababu kila mtu ana ufahamu wake. Tukitafsiri Qur'an kwa vile tunavyofahamu sisi, tutapotea. Ili tusipotee, lazima tuitafsiri Qur'ani kama walivyoifasiri masahaba, kwa sababu wao ndio wanaelewa vizuri Qur'an zaidi yetu. Wazi? Tayib. Mtunzi wa kitabu anaanza kitabu chake kwa kuelezea kwanza hawa masalafi wema ambao sisi tunatakiwa tuuchukue ufahamu wetu Qur'ani tuweke pembeni, alafu tutumie ufahamu wao. Anawaelezea na kuanza kusema man humu salafu salih, ni akina nani hawa wema, hawa wema waliotangulia ni akina nani ambao sisi tunalazimishwa tufate ufahamu wao. Hawa wema waliotangulia ni wao ni akina nani? Tayib, kaanza kuelezea akasema, as-salafu fi lugha, neno salaf, yani ukisema salaf katika upande wa lugha ya Kiarabu maana yake man taqaddamaka, ni yule aliyekutangulia, ni yule aliyekutangulia, min abaika, kuanzia baba zako, kuanzia hapo, au katika baba zako, wadhawi qarabatika, na wale ndugu zako wanaokuzidi waliokutangulia. Kwa hiyo kila aliyekutangulia wewe anaitwa salaf.
Baba yako ni salaf kwako, sawa? Babu yako ni salaf kwako. Kwa hiyo hii abaika anaingia baba na baba yake na baba na baba yake na baba na baba yake na baba. Wazi? Maana mababu zako wote hao wamekutangulia wewe. Lakini pia wanaingia mabibi. Wazi? Wote hao wamekutangulia wewe. Mama yako pia anaingia hapa, amekutangulia. Kwa hiyo kila aliyekutangulia katika min abaik, katika mababa zako, mama zako, bibi zako, wote hawa wamekutangulia wewe. Neno la ujumla hapa unaweza kusema katika wazazi wako, wazazi wako ni baba, mama, babu, bibi, na kupanda juu huko, kupanda juu. Wadhawi qarabatika, na wale ndugu zako. Kina nani? Kuna kaka, kuna dada, kuna mjomba, kuna shangazi. Wote hao si ndugu, wamekutangulia wewe kuingia wapi? Duniani, kuzaliwa. Wote hao wanaitwa nani? Salaf. Hii ni katika upande wa lugha. Katika upande wa lugha, kila aliyekutangulia anaitwa salaf. Kwa hiyo wewe kama ni mkubwa zaidi ya huyo aliyeko nyuma yako, basi wewe ni salaf kwake. Haijalishi wewe ni mwema au ni muovu, lakini maadamu umemtangulia mwenzako unaitwa nani? Unaitwa salaf katika upande wa lugha ya Kiarabu. Amma fil istilah, ama katika upande wa istilahi, yani kisheria. Kwa upande wa kisheria neno salaf, fataduru kullu ta'rifati lisalafi hawla as-sahabati au as-sahabati wat-tabi'in au as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim min al-a'imma. Istilahi, maana ya salaf kiistilahi inazunguka katika kila uelezeaji lisalafi wa hili neno salafi haula sahaba, likimzungumzia sahaba, yani linamkusanya sahaba au sahabatu watabi'in, au masahaba na matabi'ina, yani waliokuja baada yao, au sahabati watabi'ina watabi'ihim, au masahaba na waliokuja baada ya masahaba, na wale waliokuja baada ya waliokuja baada ya masahaba. Ina maana hapa kuna karne ngapi? Tatu, sivyo? Ukihesabu kwa nasaba utasema ni nani? Ni mtoto, wazi, na baba, ni mtoto na baba na nani? Na babu. Karne tatu, mtoto, baba, babu. Ina maana maswahaba, watoto wa maswahaba, wazi, na watoto wa watoto wa maswahaba. Simefahamika hiyo? Karne ngapi? Tatu. Kwa hiyo ikitamkwa salafu wanakusudiwa hao kisheria. Kuna maana mbili hapo, kuna maana ya kisheria na kuna maana ya kilugha. Maana ya kilugha ni kila mtu aliyekutangulia ni salafu, awe sahaba asiwe sahaba. Baba yako ni salafu kwako, babu yako ni salafu kwako, mama yako ni salafu kwako, shangazi ni salafu kwako, kaka, baba, mjomba, wote hao ni salafu kwako. Wazi? Hiyo ni kwenye upande wa kilugha sasa. Na sisi hii neno salafu hatulitumii kwenye dini kwa maana hiyo ya kilugha, isipokuwa tunachukua ile maana ya kutangulia basi, lakini sio kila aliyefanyaje, sio kila aliyetangulia. Kwa tofauti ya maana ya kilugha na ya kisheria ni kwamba hii maana ya kilugha imekuja kuihudumia maana ya kisheria katika ule upande wa kutangulia. Wazi? Lakini maana hii ya kilugha haijaihudumia maana ya kisheria kwa maana ya wale waliotangulia. Wale waliotangulia kwenye upande wa sheria wameachwa, ikachukuliwa ile maana ya kufanyaje, ya kutangulia yenyewe. Wazi? Ina maana kama tulisema kwamba waliotangulia hapa Ni baba yangu, baba yako, bibi yangu na baba yako. Tulipokuja kwenye sheria tukachukua tu maana ya kutangulia, alafu babu yangu na baba yako tukaweka kando. Sawa? Tunaotafuta waliotangulia tunaowataka sisi sasa, sio hawa waliokusudiwa na lugha ya Kiarabu. Tunaotafuta waliotangulia tunaowataka sisi. Ni akina nani hao? Maswahaba. Wazi. Na waliokuja baada ya maswahaba, na waliokuja kuwafuatia hawa waliokuja baada ya masahaba. Hao ndio akina nani? Salaf. Sheikh, umenielewa hapo? Pamoja umeweza kutofautisha kati ya salaf kilugha na kisheria? Naweza eh? Taib. Ukishaweza basi unaelewa ni nini maana ya salaf kilugha na kisheria. Tuko pamoja? Ina maana ya kilugha inakusanya vyote, si ndivyo eh? Maana ya kisheria inabagua. Inafanyaje? Inabagua, sio kila alitangulia. Tayib. Akasema fataduru kullu at-ta'rifat, zinazunguka taarifati zote, yani taarifu zani ya maelezo ya neno salaf haula sahaba, kuwahusu, ikiwahusu masahaba au sahaba watabi'in, au masahaba na waliowafuata, au sahaba watabi'ina watabi'ihim, au masahaba na waliowafuata wale waliowafuata masahaba, min al-a'imma, katika maimamu, maimam maana wanachuoni. Tuko pamoja? Wanachuoni. Masahaba wote ni wanachuoni wa dini, wanazidiana na daraja. Tukija katika matabi'in, wanachukuliwa wanachuoni katika matabi'in. Wazi. Tukija atba'u tabi'in, wanachukuliwa wanachuoni katika atba'u tabi'in. Katika hizi karne ngapi? Tatu bora. Na ndio maana sisi tunakuwa tunatolea ushahidi kupitia hawa hawa masalafi. Si maswahaba, lakini ni katika karne bora tatu, ambao ni akina nani hao? Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad. Hawa si ni maimamu? Wameishi katika hizo karne ngapi? Tatu. Wamezidiriki hizo karne. Tuko pamoja? Ni katika salafu. Kwa hiyo kwa maana yetu ya salafi, hawa ni salaf au sio salaf? Salaf. Kwa hiyo mpaka hapo hapa tunaeleweshwa ni nini maana ya salaf. Kwanza uelewe ni nini maana ya salaf. Tayib. Waqala al-Qalshani al-Maliki rahimahullah, amesema al-Qalshani al-Maliki Allah mrehemu, as-salafu as-salih, yani wema waliotangulia, humu sadru al-awwal, ni wale kile kizazi cha mwanzo, arrasikhuna fil ilm, waliobobea katika elimu, yani wale wanachuoni. Ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyyi, amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kusuhubiana na nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu ittiba'uhum, basi ni lazima kuwafuata, fima naqaluhu, kwa yale walioyanukuu, waqtida'u waqtifa'u atharihim. Jazakallahu khair. Fayajibu ittiba'uhum, basi ni lazima kuwafuata, fima naqaluhu, kwa yale walioyanukuu, kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqtifa'u atharihim, na kufuata athari zao, fima amiluhu, kwa yale walioyafanya, wastighfaru lahum, na kuwaombea istighfar, kuombea msamaha kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ndiyo tuna sifa ya kuwaombea wao istighfar, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na wale waliokuja baada ya masalafu, wao wanafanya nini? Wanasema Rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina, na ndugu zetu ambao sabaquna bil iman, wametutangulia katika imani. Ni akina nani hao? Salaf, si ndivyo eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwaombee dua, yani istighfar. Tayib, waqala Ibn Hajar Ali Butami rahimahullah, almuradu bimadhhabi salaf, amesema Ibn Hajar al-Butami Allah mrehemu, makusudio ya madhhabu salaf ma kana alayhi sahaba, ni yale waliokuwa nayo masahaba alkiram, masahaba wa karim, masahaba watukufu, wattabi'una, na waliowafuata masahaba, waatba'uhum, na waliowafuata masahaba, wa a'immatu dini, na wale viongozi wa dini, duna, kinyume na wale ambao man rumiya bibid'a, kinyume na wale ambao walituhumiwa kufanya bid'a, walipewa sifa hiyo ya kufanya bid'a, au shuhira bilaqabin, au wakafahamika kwa majina au kwa sifa, kal khawarij, kama vile makhawarij wa ghairihim, na wengineo. Kama hao, hata kama wameishi kwenye zama zile bora, hao hawazingatiwi kwa sababu wao sio salaf saleh, sio salaf saleh. Maana yake hao si wema, yani ni salaf lakini sio saleh. Wazi? Wao ni salaf lakini sio saleh. Na sisi hapa tunazungumzia watu gani? Salafu as-salih. Wale si salih kwa sababu wameacha njia ya maswahaba. Wazi? Naam. Idhan, hivyo basi, as-salafu humu sahaba, masalafi ni masahaba, wa man sara ala hadiyihim, na wale waliopita katika mwongozo wao, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo, mpaka siku ya malipo. Hao ndio nani? Ndio salafu. Kwa hiyo kila aliyekutangulia akawa yeye amepita katika mwenendo wa hawa masalafi, sawa, na akawa hajakhalifu kitu katika wanachuoni ambao wamebobea katika ilmu, huyu anakuwa ni nani? Ni salafi mwema ambaye anafuatwa na kuigwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshajua ni nini makusudio ya as-salaf kufundisha darasani, halafu kumbe wanafunzi hawajamuelewa. Yeye huwa anahisi kama kafundisha, hata kama mmemlipa mshahara. Raha yake yeye ni kuona kwamba watu kawafanyaje, wameelewa, ndio raha yake. Na mfano mzuri ni kama fundi, pelekee fundi akutengenezee kabati, afu mpe pesa nzuri sana, baadaye agundue kumbe ile kabati aliwekea ubao ambao ni mbaya, si ndivyo? Alafu kamwambia basi uache tu huo, yeye yuko tayari kuacha? Hawezi kuelewa. Wale mafundi mnaelewa vizuri eh? Anataka kazi akiifanya ifanye vizuri, si ndivyo? Sababu yeye ana ufundi nayo, kwa hiyo hataki kufanya kama vile yeye sio nani, sio fundi, yani afanane na mtu mwingine asiyejua eh? Kwa hiyo hawezi kukuelewa, lazima atalazimisha, leta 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 nirudie, leta nirudie, leta nirudie, mpaka aridhike kwamba amefanya kazi kweli. Mashi. Tumeona vizuri eh? Kwa hiyo ndicho nilichokifanya mimi hapa. Kama hatuelewani hapa, tutabakia hapa hapa kwenye as-salafu salih mpaka kieleweke. Ama semaje jamani? Kwa sababu sisi tunasoma salafu saleh. Miongoni mwa njia ya salafu saleh katika kusoma, kanu la yatajawazuna 10 ayati, walikuwa wakijifunza Qur'ani wao hawavuki aya 10, hawavuki aya 10 mpaka wajifunze yaliyomo ndani ya aya ile na wayafanyie kazi. Aya 10 mpaka wajue zile aya zimebeba nini na wazifanyie kazi. Au wanaendelea sasa, wanasonga mbele. Sababu zamani elimu ya zamani silikuwa ni Qur'ani na hadithi za Mtume, kulikuwa kuna elimu nyingi kama hizi tunasoma sisi sasa hivi.
Kwani wale walikuwa wanasoma kama sisi tunavyosoma sasa hivi hichi kitabu? Wale walikuwa wanasoma Qur'ani kama Qur'ani, zile aya zake. Sunna ndio inakuja inasherehesha ile Qur'ani. Ndio elimu yao ilikuwa hiyo wao, Qur'an na Sunna. Sisi zimekuja elimu nyingi hizo kwa sababu ya kuhudumia Qur'an, yani imekuja kuichambua chambua Qur'an, kutoka tauhidi, kutoka fiqhi, kutoka sira, kutoka nini, ikatoka nini sheikh, faraid, sio mambo ya mirathi. Yote hayo sio kwenye Qur'an, yamekuja kuchambuliwa kwenye zama zetu kwa lengo la kufanyia sisi wepesi, sivyo? Lakini zamani walikuwa wanasoma tu hiyo Qur'ani hiyo hiyo na inashereheshwa. Sasa walikuwa hawavuki aya 10 mpaka waielewe zile aya zimeeleweka, watu wanaanza kufanya kazi. Wao wenyewe ndio walikuwa hivyo, afu ndio wanasonga mbele. Hao walikuwa na kina nani? As-salafu salih. Ama sisi zama hizi tunafurahi tu kwa tumesema mambo mengi, pengine hujaelewa, elewa, basi unasonga tu, unahesabu vitabu. Unajua mimi kitabu cha soma, kitabu fulani cha soma, kitabu fulani cha soma, kitabu fulani. Aliyosoma aya 10 akaelewa vizuri ni bora kuliko aliyosoma Qur'ani yote hapo hajaelewa. Kwa sababu lengo sio kusoma, lengo ni kuelewa na kufanyia kazi, ndio lengo lake. Kwa pamoja jamani. Kwa hiyo mimi nadhani nyinyi wote mlioko hapa lengo lenu ni kuelewa, wala sio kukimbizana na kitabu. Hichi kitabu yani hicho kitabu hicho Maya Salafia kinaweza kikasoma, anaweza kafundisha mwalimu mwingine. Lakini mimi nakupenda tu siri. Mkielewa hicho kitabu vizuri, wala hamtokuwa na ulazima kusoma hicho kitabu Maya Salafia. Kabisa nakwambieni. Yaliyomo humu kwenye Maya Salafia ndio yaliyomo humu. Ndio hayo hayo. Sababu sio dini mbili hizi tofauti. Ndio hiyo hiyo manhaji, ndio hiyo moja. Wazi? Ukikielewa hichi hapa ndio kufundisha. Hichi hapo unaelewa, yani tena utakuwa unasoma manyosha miguu. Kwa sababu unaona vitu vinafanyaje? Vinajirudia tu vile vile. Sema humo kuna dalili zimeongezeka tu, dalili nyingi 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 nyingi, kauli za wanachuoni nyingi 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 nyingi, lakini kinachoelezewa ni kile kile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii msikiti kitabu msiki kimeeleweka. Tumeelewana vizuri? Nyinyi wengine hapa mmekuja mnajua. Sasa wewe uliokuja unajua, utanielezea kile unachokijua wewe kule. Mimi sikikusudii tu. Nataka yule aliyejua hapa atuambie salafu salih ni akina nani? Akiweza. Sasa wewe ni salafi alafu hujui salafi ni nini? Hivi mnaelewa vizuri? Mnajua kwamba wapo Waislamu ambao hawajui Uislamu ni nini? Ukimuuliza mtu wewe Muislamu, ndio, ambia Uislamu ni nini? Anakutazama tu. Ni dini, dini gani? Dini ya Mungu, Mungu mmoja. Vipi sasa neno Uislamu lina maana gani? Lazima mtu ujue. Lazima ujue. Kama hujui basi wewe ni katika wale ambao hawafuatilii dini yao. Na hiyo ni dosari. Sasa kama wewe ni salaf, lazima ujue huo usalafi wako ili uweze kumlingania mtu kitu ambacho unakijua. Si ndivyo? Lazima umlinganie mtu, kwa sababu katika manhaji salaf ni kul da'wa salafia, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, yani ala ilm, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, yani yeye mtume na waliomfuata wanatumia nini? Elimu kufanya mambo yao ya dini. Kwa hiyo wewe ukiwa ni Muislamu afu hujui huo Uislamu wenyewe, sasa inakuwa ni mtihani sasa huo. Yaani inawezekana tena sio inawezekana, ndivyo ilivyo. Ana maneno Sheikh Abdullah ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake ambacho kinaitwa Masailul Jahiliya, anazungumzia kwamba kuna watu ambao Abu Jahal, si mnamjua Abu Jahal? Abu Jahal anajua maana ya la ilaha illa Allah kuliko wao, na hao ni Waislamu. Abu Jahal alikuwa nani? Shirikina, si ndio? Huyu mshirikina huyu anajua maana ya la ilaha illa kuliko baadhi ya Waislamu. Akatoa ushahidi akasemaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kuwalingania hao Makuraishi au mashirikina, alipowaambia qulu la ilaha illa Allah, wao walisemaje?
Yaani walijibu majibu ambayo yanaonyesha kwamba wanajua maana ya la ilaha illallah. Yaani alivyowaambia kwamba waseme la ilaha illa Allah ili wawe Waislamu, walikubali? Walijibuje? Walisema hivi, aiwa, aja'alta al-alihata ilaha wahida. Hivi unasikia jibu hilo? Yaani wewe mtume unataka kuwafanya waungu, sisi tuna waungu wengi. Sasa wewe unapotuambia sisi tuseme la ilaha illa, unataka kuwafanya waungu wote kuwa ni mmoja? Inna hadha la shay'un ujab. Si ndivyo? Akakataa kwa sababu anajua mimi nikikubali inabidi niachane na hao waungu wote, nimfuate Mungu mmoja. Anayemlingania nani? Anayemlingania nani? Mtume Muhammad. Aya, sasa nao Waislamu wasiojua maana la ilaha illallah na kina nani? Ni wale wanaoenda kuomba misaada makaburini, alafu wajiita Waislamu, sio? Waenda kuomba kina Abdul Qadir Jailani, ya Abdul Qadir, au wale mashia ambao unasikia wanasema ya Ali, wanaenda kufanya istighatha, wanaomba msaada kwa ya Ali, ya Hussein, sio? Mnaosikia eh? Aiwa, hawa wanajua maana la ilaha illallah eh? Yaani inakuwaje wewe unasema la ilaha illa Allah alafu unaenda kuomba msaada kaburini? Umeelewa kweli maana yake? Sasa wewe na Abu Jahal, nani anayejua maana la ilaha illallah? Eh? Abu Jahal. Abu Jahal. Sasa tupo kwenye kusoma usalafi hapa. Lazima tu
Tayib, limadha fahamu salaf? Namba mbili, limadha fahamu salaf? Fahamu salafi. Kwa nini ufahamu wa salafi? Yaani kwa nini sisi tulazimishwe kuifahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salaf? Kwa nini? Yaani kuna sababu gani? Tayib, anataja sababu, anasema hivi, liannahum, kwa sababu hao masahaba atharu nnasi sirat, ni watu waliotaharika zaidi kihistoria. Yaani ukisoma historia
utakuta zimetaharika, hazijajaa unafiki, hazijajaa ushirikina. Wazi ni nafsi ambazo si historia, ni watu ambao historia zao ziko tahara kabisa. Wa a'maqu ilman, na ni watu waliozama kielimu, yani wanajua dini vizuri. Wa akhlasu nnasi quluban, na ni watu ambao mioyo yao ina ikhlasi sana zaidi kuliko watu wengine. Wanapofanya ibada wao wanakuwa na ikhlasi sana kuliko yoyote katika viumbe. Namba mbili, waliannahum sahibu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa sababu wao wamesuhubiana na mtume wa Allah swala na salam ziwe juu yake. Wajahadu ma'ahu, na wakapigana vita pamoja naye. Waarafu siratahu, na wakaijua historia yake. Hum liannahum, kwa sababu wao sahibu rasulallahi, ndio wamesuhubiana na mtume wa Allah. Wajahadu ma'ahu, na wakapigana vita pamoja naye. Waarafu siratahu, na wakaijua nini historia yake, au masahaba. Kwa hiyo ina maana hizi sifa kuna watu hawana. Kwa hiyo kila ambaye sifa hizi hana hastahiki kuzingatiwa ufahamu wake. Tayib, namba tatu, walianna Allah ikhtarahum, na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amewachagua hawa lisuhbati nabiyihi, kwa lengo la kusuhubiana na nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala huchagua katika viumbe. Allah anasema inna Allah yakhluqu ma yasha wa yakhtar, si ndivyo eh? Allah anasema hivi, Allah anaumba anachokitaka na anachagua. Mfano rahisi kwamba Allah ameumba miezi 12, si ndio? Sikaiumba, inalingana hii miezi katika ubora, sikachagua chagua miezi minne kwamba ni miezi mingapi tukufu.